Yes, mpenzi mtazamaji wa 1WILI TV, leo tuko mtaani kwetu. Nimekutana na rafiki yangu hapa, nitakwenda kumpa maiki ili ajitambulishe. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Doto Elias,
Yes.
ni mkazi wa Kakebe.
Okay, anaitwa Doto Elias, ni mkazi wa Kakebe. Kwa mwaka wa 2024 nahisi leo ni siku ya mwisho kabisa, si ndio?
Ndiyo,
Kwa basi na imani ya kwamba kesho ni mwaka mpya, si ndio?
ndiyo.
Umeiandaje hiyo mwaka mpya kwa kesho?
Kwa kesho, kwa matazamio yangu mimi, kwa mwaka huona mwaka mpya sio jambo rahisi, ila nashukuru Mungu kwa sababu kwa kesho ikifika nikiona mwaka nitamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu mpaka kuja kufikia hapo mwaka mpya.
Yes, nina imani ya kwamba kila mwaka mpya huwa watu wanaandaa sherehe mbalimbali, wanaandaa vyuku, mavyoda yanakuwepo. Wewe umeiandaje siku ya kesho?
Kwa siku ya kesho siwezi nikajinadi kwamba tumeandaa sana. Kitakachokuwepo inshallah tutakitumia kwa wote, hata ugali dagaa. Karibuni.
Kwa hiyo kwa mtazamaji anayekutazama unamwambiaje?
Namwambia akaribie, chochote kilichopo tutashare kwa pamoja kwa upendo, kwa sababu tunauona mwaka.
Basi mpenzi mtazamaji, kwa siku ya kesho unakaribishwa. Vyuku vipo, vyoda vipo na vitu vingine vingine. Ni kitu gani unatamani kwa mwaka kesho Mungu akufanyie?
Sema kweli, mimi ninachokitamani kwa mwaka kesho Mwenyezi Mungu anitendee. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa hapa ambapo nilipofikia, maana kuna wengine wako hospitalini wanaumwa, wengine wanapumulia mitungi ya gesi, lakini mimi kwa mpaka sasa hivi mpaka leo tarehe 31 niko hivi. Sema kweli namshukuru Mungu, sifa na utukufu ni za kwake, na namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kulinda mimi pamoja na familia yangu yote tuwe salama. Sina cha kumlipa ila ni hicho tu.
Sasa ni kitu gani ambacho Mungu hajakufanyia kwa mwaka 2024 ila unatamani kuanzia kesho 2025 Mungu akufanyie?
Kuhusu hapo natamani anifanyie, yani nipate kazi nzuri nifanye, niepukane na haya maisha ya kukaa nyumbani.
Na imani ya kwamba Mungu amesikia na kazi utapata.
Amina.
Asante sana, endelea kufuatana nasi kupitia 1WILI TV. Asante.
Asante.